Malengo yetu makubwa ni kutangaza amani, haki na upendo na umoja wetu. Kushirikiana dini mbalimbali, jamii mbalimbali na makabila mbalimbali, wote lazima tuungane kama Watanzania, wana wa Afrika Mashariki na wa Afrika nzima. Tuungane wote na kukemea maovu yote yanayoendelea duniani. Kwa pamoja tunatoa kauli nzito ya kukemea ushoga. Na nikisema ushoga, basi wote tuseme hatutaki ushoga. Ushoga, ndoa za jinsia moja, ulawiti, ubakaji, unyanyasaji.
Utafiti uliofanyika kuhusiana na makosa ya kubaka na kulawiti kwa Tanzania, mkoa ulioshika namba ya kwanza ni Mjini Magharibi, ukafuatia mkoa wa Kinondoni, sisi Arusha tukashika namba ya tatu. Kinachotia hofu kwenye analysis ya mwezi Oktoba mpaka mwezi Disemba tulishika namba ya tatu kwenye makosa hayo ya kulawiti, lakini figa kama kwenye analysis ile ilikuwa inasomeka 200, sasa imeongezeka kiasi kwamba nina hofu Januari tunaweza kushika namba ya pili au ya kwanza. Kwenye kituo chetu kikuu cha polisi, Central Police, na vituo vidogo, nikichanganya makosa yote yanayohusiana na kulawiti peke yake kwa siku moja tunayopokea hayapungui matatu. Yale ambayo wazee wameamua kuminyia huko chini kwa chini hatuyajui. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba hatuko salama. Mbaya zaidi, 90% ya wahanga wa makosa hayo ni watoto wa kiume na 80% ya watoto wanaokuwa wahanga katika makosa hayo ni watoto wadogo chini ya miaka 18, na mbaya zaidi ni wale wanaotoka shule ya msingi au chekechea kabisa. Tumefanya analysis juzi, kila mtoto aliyeonekana amelawitiwa au wa kiume au wa kike, mambo yote yalianzia shuleni. Sasa kama wazazi, ni nafasi yetu kujiangalia tunawajibika kwa kiasi gani.
Miongoni mwa mambo ambayo yanataka kutia msukosuko dini ni hili jambo la ndoa za jinsia moja, kulawiti, usagaji. Jambo hili lisiposimamiwa kwa misingi ya kulikemea na kulikataa, kama hivi tulivyoanza katika nchi yetu ya Tanzania, tutaharibikiwa kama Watanzania wote. Kwa mkusanyiko wetu huu, sisi Watanzania tuna furaha kubwa sana kwa serikali hii, kwanza kwa sheria zilizopo, na nadhani kwa kelele hii zile kuna mianya mianya ambayo inataka izibwe. Tunaiomba serikali mianya hiyo izibwe, asipatikane katika nchi yetu shoga yoyote wala mwenye kutenda ushoga.
Swala la ushoga inanyima taifa kuwa na watoto. Hakuna mwanamke anayezaa na mwanamke, hakuna mwanaume anayezaa na mwanaume. Na kwa hiyo wanapofanya wazungu wanapotuletea ushoga, na ni aibu kwamba kuna watu wanaochukua pesa zao na kuendeleza swala hili katika mashule yetu.
Ndoa jinsia moja hakipo, jinsia mbili ndio ndoa ipo. Futeni hiyo neno kusema kwamba ndoa jinsia moja si ndoa tena, ni uchafu kwenda kuingilia kwenye maumbile ambayo ni chukizo kwa katiba ya nchi, ni chukizo kwa Mungu. Sheria ya Kimasai wanasema neno hili, wanasema sokoni. Tunafahamu mtu ambaye amebadilisha maumbile anafanya hapa, wanaitwa hawasokorani, yaani ameleta kinyume, ni mtu wa kuuawa, wala sio kujadiliwa. Maanake ameua hasai mwanaume anayefanya hivyo, mbegu hizi tuepea huko usai tena, hakuna tena, inaharibu mwanaume kabisa, psychology, kila kitu kwa maumbile yake. Hii sio neno la kumumunya. Sisi tunasema na kina Sumari akibainika tuna nguvu kazi.
Alivyozungumza mwenzangu kiongozi wa Masai, fimbo za mjini zipo.
Na hatukiuki haki za binadamu na hatuui, lakini tutachapa. Tutachapa fimbo 70 kupinga ushoga na ulawiti. Yule utakayempata lazima atakula hizo fimbo. Wakati serikali ikiendelea pia na hili jingine la kurekebisha sheria kama nchi zingine ambazo zimefanya kurekebisha sheria hizi zake ili kupinga vitendo vya ushoga, ulawiti na usagaji. Sasa kwa kauli hiyo, kwa vile tumeshasikia wote kitu ambacho kimezungumzwa mahali hapa na taifa limesikia, wote tupige vita ushoga usiwepo katika mkoa wetu wa Arusha wala taifa la Tanzania.
Suala hili la ushoga kwa namna zote, usagaji, ulawiti, ndoa za jinsia moja ni jambo ambalo limeshika kasi sana, na tukio kama la leo ni ushahidi wa wazi kabisa. Na mimi niseme kwa upande wetu wa serikali, hasa kwenye mkoa wa Arusha, hatufanyi mzaha na haya mambo. Kuna zaidi ya kesi 200 zimeshahukumiwa kwenye mkoa wetu ndani ya miaka miwili, wala hatufanyi nalo mzaha. Na sisi nchi yetu ni utawala wa sheria, tunafuata sheria, na kesi zaidi ya 200 zimetolewa hukumu mbalimbali. Lakini hata juzi, bahati mbaya siwezi kulizungumza sana, sasa iko mahakamani, unyanyasaji ule wa dada mmoja ulifanyika. Mimi niombe jamii, jambo hili tusilipuuzie kwa namna yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, tusivumilie vitendo vya unyanyasaji, uwe wa kina mama, uwe wa